Tunaendelea. Katibu.
Hoja za kamati kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2023.
Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo aje awasilishe hoja ya kamati.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya shughuli za Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kwa kipindi cha Februari 23 hadi Januari 24, lengo ikiwa ni kukidhi masharti ya kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 15 ya kanuni za Bunge toleo la Februari 2023. Madhumuni ya taarifa. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa Bunge kuitumia kamati hii katika udhibiti na utekelezaji wa madaraka ya kutunga sheria ndogo unahitaji desturi ya kamati kuripoti kwa Bunge lenyewe. Hivyo taarifa hii inazingatia desturi hiyo na madhumuni yake ni kulijulisha Bunge hali halisi. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 142 ya kanuni za Bunge imeweka masharti kuhusu muundo wa taarifa inayowasilishwa bungeni. Kwa madhumuni ya kuonyesha uzingatiaji wa masharti hayo, naomba kubainisha muundo wa taarifa hii ambayo imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni utangulizi ambao unajumuisha maelezo ya jumla ili kujenga misingi ya taarifa. Sehemu ya pili inahusu ufafanuzi wa shughuli kwa kipindi cha Februari 2023 hadi Januari 2024, na sehemu ya tatu inafanya majumuisho ya maoni ambayo chimbuko lake ni shughuli zilizotekelezwa. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yote na viambatanisho vyake viingie kwenye Hansard kama ilivyowekwa mezani mapema leo asubuhi. Msingi wa shughuli za kamati. Mheshimiwa Spika, shughuli za kamati hii zinatokana na masharti yaliyofafanuliwa katika misingi mitatu. Kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeweka mgawanyo wa madaraka ya msingi wa utendaji wa Bunge. Pili, sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza inayozatiti kanuni za msingi kuhusu maana, ufafanuzi, uandishi, matumizi na mambo mengine kuhusu misingi ya sheria za nchi zikiwemo sheria ndogo. Na tatu, kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 ambazo zinaweka utaratibu wa uendeshaji wa Bunge na kamati zake ikiwemo kamati ya kudumu ya sheria ndogo. Shughuli zilizotekelezwa. Mheshimiwa Spika, shughuli za kamati kwa kipindi cha Februari 2023 hadi Januari 2024 zinagusa uelewa na uzoefu wa wajumbe pamoja na utekelezaji wa majukumu ya kamati. Ufafanuzi wa shughuli hizo ni kama ifuatavyo. Mafunzo kwa wajumbe. Mheshimiwa Spika, mara baada ya wabunge kupangwa upya kwenye kamati za kudumu za Bunge, shughuli ya kwanza ilikuwa ni kupata mafunzo kutokana na asili ya majukumu ya kamati. Kanuni za Bunge zimeitaja kamati hii katika kundi la kamati za sekta mtambuka na zimeipa jukumu lenye upekee. Kwa mantiki hiyo, mafunzo hayo muhimu yalilenga kuwazoeza wajumbe mazingira mapya ya kazi yao ya kipekee. Aidha, mafunzo hayo yaliwatambulisha wajumbe kwenye majukumu, mchakato, vigezo vya kazi, misingi na desturi za shughuli za kamati hii. Mheshimiwa Spika, nafurahi kujulisha bunge lako tukufu kwamba mambo hayo yalisaidia ushiriki mzuri wa wajumbe katika utekelezaji wa majukumu ya kamati. Uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, katika misingi ya utekelezaji bora wa madaraka ya Bunge upo wajibu wa kufuatilia utekelezaji wa maazimio hayo kwa niaba ya wananchi. Kwa desturi za kibunge, kamati za Bunge ni nyenzo muhimu ya kuliwezesha Bunge kupata picha halisi ya utekelezaji uliofanyika. Naomba kutoa taarifa kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge kama ifuatavyo. A. Utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo ambazo matokeo yake yaliripotiwa bungeni. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge ndilo lenye dhamana ya kuweka sheria za nchi zinazowezesha ustawi wa wananchi, kamati ilifuatilia Utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo yaliyolenga kuweka sawa masharti ya sheria nchini. Kamati ilipokea taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyolenga kuondoa dosari katika jumla ya sheria ndogo 31. Sheria ndogo hizo ni zile zilizowasilishwa bungeni katika mkutano wa 8 na mkutano wa 9. Matokeo ya uchambuzi yaliripotiwa bungeni wakati wa mkutano wa 12. B. Utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni katika mkutano wa 10 na mkutano wa 11. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio uliangalia hatua mbalimbali zilizofikiwa katika utekelezaji wa maazimio hayo. Naomba kufafanua hatua zilizofikiwa pamoja na kubainisha wizara zilizohusika katika utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Lengo la ufafanuzi huu ni kuwezesha Bunge kubaini hatua ya utekelezaji wa maazimio yake na kufanya maamuzi sahihi. Naomba kubainisha wizara nne zilizohusika na utekelezaji wa maazimio ya Bunge kama ifuatavyo. Kwanza, Wizara ya Katiba na Sheria ilikuwa na sheria ndogo mbili zilizobainika kuwa na dosari 11. Pili, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari iliyokuwa na sheria ndogo moja iliyobainika kuwa na dosari 3. Tatu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliyokuwa na sheria ndogo moja iliyobainika kuwa na dosari 6. Na nne, Wizara ya Maliasili na Utalii iliyokuwa na sheria ndogo moja yenye dosari 6. Mheshimiwa Spika, hatua zilizofikiwa na wizara zilizotajwa katika utekelezaji wa maazimio ya Bunge zimeonyeshwa katika kiambatanisho namba 2. Pamoja na jedwali hilo, naomba kufafanua hatua hizo kama ifuatavyo. Hatua ya rasimu ya marekebisho katika ngazi ya wizara. Mheshimiwa Spika, uchambuzi ulibainisha kwamba wizara moja ipo katika hatua za ndani za kukamilisha mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria ndogo moja. Hatua hii inahusu rasimu ya marekebisho kuandaliwa na kuwekwa katika ngazi ya wizara. Kwa msingi huo, wizara hii iliyofikia hatua hii haijatatua dosari kama ilivyoelekezwa na Bunge. Hatua ya rasimu ya marekebisho kuwasilishwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa uhakiki. Mheshimiwa Spika, hatua ya rasimu ya marekebisho iliyowasilishwa kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kuhakiki ni hatua muhimu na ya kushughulikia maazimio ya Bunge kwa lengo la kuondoa dosari iliyobainika. Uchambuzi wa taarifa za utekelezaji ulibainisha kuwepo kwa utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu dosari 20 katika sheria ndogo 5. Utekelezaji huo ulifikia hatua ya rasimu ya marekebisho kuwasilishwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Uchambuzi wa sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria kimeweka sharti kuwa sheria ndogo zote zinazotangazwa kwenye gazeti la serikali ziwasilishwe bungeni. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni katika mkutano wa 12 na mkutano wa 13 umefanyika kwa lengo la kufanikisha wajibu wa bunge kudhibiti mamlaka yake ya kutunga sheria nchini. Kwa desturi za uendeshaji wa bunge letu, kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo imekuwa karakana ya bunge ambapo wajibu wa udhibiti wa sheria ndogo huanza kutekelezwa. Dhima kuu ya kamati wakati wa uchambuzi ni kubainisha dosari na baadaye kulishauri bunge kuhusu hatua stahiki za kuchukua. Naomba kubainisha dosari zilizobainika kwa uchambuzi wa jumla ya sheria ndogo 22 kama ifuatavyo. A. Dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na katiba, masharti ya katiba. Mheshimiwa Spika, katiba ya nchi ndiyo sheria kuu na inapaswa kuzingatiwa na sheria zote nchini. Sheria ndogo inayofafanua sheria ya bunge haitarajiwi kukinzana na masharti ya katiba. Uchambuzi umeonyesha kuwa zipo sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na masharti yanayokinzana na katiba. Mheshimiwa Spika, mfano wa sheria ndogo hizo ni kanuni za utoaji wa leseni za biashara za mwaka 2023 zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara BRELA. 16 ya kanuni hizo inaweka katazo la uwakilishi wa wakili pale ambapo mamlaka imeruhusu mrufani kufika mbele yake kwa ajili ya kusikiliza shauri la rufaa. Masharti yanayowekwa na kanuni hii ni kinyume na masharti ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Mheshimiwa Spika, ibara hiyo inaelekeza kuwa wakati haki na wajibu ya mtu yeyote vinahitaji kufanyiwa uamuzi wa mahakama au chombo kingine chochote kinachohusika, basi mtu huyo pamoja na haki nyingine atakuwa na haki ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa ukamilifu. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa misingi ya haki ya kusikilizwa kikamilifu ni fursa ya kuwakilishwa kisheria. Hivyo, katazo linalowekwa na kanuni ya 16 ya kanuni hizo linakiuka msingi muhimu wa haki ya kusikilizwa kikamilifu, jambo linalokinzana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. B. Dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na sheria mama na sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Spika, sheria ya tafsiri ya sheria ilitungwa na Bunge kwa lengo la kuweka misingi ya uandishi, tafsiri, matumizi ya mambo mbalimbali mengine muhimu kuhusu sheria za nchi. Kifungu cha 36 kifungu ndogo cha kwanza cha sheria hiyo kimeweka masharti yanayozitaka sheria ndogo kutokuwa kinyume na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi. Ili kujiridhisha na masharti hayo, kamati ilitaka kujua mambo manne yafuatayo. Kwanza, iwapo sheria ndogo zinaendana na malengo ya sheria inayotekelezwa. Pili, iwapo ukomo wa adhabu hauzidi kiwango cha ukomo wa adhabu ulioruhusiwa na sheria mama. Tatu, iwapo taratibu zinazowekwa na sheria ndogo hazikiuki taratibu za msingi zinazotakiwa na sheria inayotekelezwa. Na nne, iwapo lugha iliyotumika katika sheria ndogo haipotoshi madhumuni ya sheria mama. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umeonyesha kuwa baadhi ya sheria ndogo zina dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na sheria mama. Mfano wa dosari hiyo umejitokeza katika kanuni za ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi za mwaka 2023. Kanuni hizo chini ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi namba 11 mwaka 22 zina masharti yanayokinzana na sheria mama. Dosari inajitokeza katika kanuni ya 11 ambayo inaipa tume nguvu ya kumruhusu mtu yeyote kupekua na kupakua taarifa yoyote iliyoingizwa katika rejista. Mheshimiwa Spika, ruhusa iliyotolewa na tume kwa mtu yeyote kupekua na kupakua taarifa binafsi inakinzana na azma ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mkinzano huo umetokana na kumruhusu mtu yeyote kuzifikia taarifa binafsi, ilhali nia ya sheria mama ni ulinzi wa taarifa binafsi. Masharti hayo ya kanuni ya 11 hayaendani na lengo kuu la sheria mama la kuimarisha ulinzi wa taarifa binafsi. Dosari ya kuweka masharti yasiyo na uhalisia. Mheshimiwa Spika, pamoja na masuala mengine, lengo la uandishi wa sheria ni kuweka masharti mbalimbali ambayo ya matokeo ya utekelezaji wake ni kushughulikia, kufanikisha na kutatua jambo fulani. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umebainisha kuwa masharti yaliyowekwa na sheria ndogo ambayo utekelezaji wake hauna uhalisia. Dosari hiyo imebainika kwenye kanuni za the Tanzania Shipping Agencies Cargo Security and Safety of Terminal Operations Regulations 2023. Mheshimiwa Spika, kanuni inaelekeza kuwepo kwa vali zuizi block valve katika maeneo ya kushushia na kuhifadhia shehena. Vali hizo zitafunguliwa pale ambapo janga la dharura litatokea. Hata hivyo, kanuni ya 23 kanuni ndogo ya 4 inaelekeza kuwa vali hizo zinapaswa kuwa wazi muda wote. Sharti hilo halina uhalisia katika utekelezaji kwa kuwa vali zinazohusika haziwezi kuwa wazi isipokuwa pale ambapo inahitajika kutumika. C. Dosari ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya msingi ya uandishi wa sheria ni kuwezesha sheria za nchi kufanikisha lengo lililokusudiwa na sheria inayohusika. Aidha, uzingatiaji wa misingi hiyo unawezesha sheria kueleweka kwa urahisi miongoni mwa watu wanaoguswa na wanaosimamia au wenye majukumu ya kuzitafsiri. Ili kujiridhisha, kamati ilitaka kufahamu yafuatayo. Kwanza, iwapo sheria inayotoa mamlaka ya kuwa na sheria ndogo inayohusika imerejewa inavyostahili. Pili, iwapo mamlaka iliyoweka sheria ndogo inayohusika imebainishwa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umeonyesha kuwa kuwepo kwa dosari ya sheria ndogo kutokuzingatia masharti ya uandishi. Mfano wa sheria ndogo zenye dosari hiyo ni kanuni za shughuli za uzalishaji, upelekaji na usambazaji umeme 2023 chini ya sheria ya umeme sura ya 131. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umebainisha dosari ya makosa ya uandishi katika kanuni ya 35 inayohusu notisi ya kuingilia huduma.
Kanuni hii imeweka muda wa vipindi viwili tofauti vya utoaji wa notice. Muda wa kwanza uliotajwa na kanuni ni muda wa masaa 24 na muda wa pili ni wa siku 7. Uandishi huu ambao unaonyesha muda tofauti kuhusu utoaji wa jambo moja unasababisha mkanganyiko mkubwa. D. Dosari za uandishi wa majedwali. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria tafsiri ya sheria, jedwali ni sehemu ya sheria, hivyo inastahili kuwa na misingi inayofanikisha lengo la sheria. Kwa kuzingatia hilo, kamati ilitaka kujiridhisha na mambo yafuatayo. Kwanza, iwapo kuna kifungu wezeshi cha jedwali linalohusika. Pili, iwapo kifungu wezeshi cha jedwali hilo kimerejewa na kuonyeshwa kwenye jedwali hilo. Na tatu, iwapo jedwali linalotoa ufafanuzi uliokamilika. Mheshimiwa Spika, kwa kawaida majedwali schedules katika sheria yoyote ni sehemu ya sheria na lengo lake ni kutoa ufafanuzi wa ziada. Madhumuni yake ni kuwezesha utekelezaji wa kutimiza malengo ya vifungu vya sheria vinavyohusika. Kwa msingi huo, ikiwa kuna dosari yoyote ya jedwali, upo uwezekano wa kutokamilika kwa malengo ya vifungu vinavyohusiana na jedwali na hivyo kukwamisha azma iliyokusudiwa na sheria inayohusika. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umeonyesha kuwa zipo sheria ndogo zenye dosari katika uandishi wa majedwali. Mfano wa sheria ndogo hizo ni The Plant Health Regulations 2023. Uchambuzi umeonyesha makosa katika kanuni ya 95 kanuni ndogo ya kwanza na kanuni ya 97 kanuni ndogo ya pili. Kanuni hizo zinarejea jedwali la 51 pamoja na jedwali la 57. Majedwali ambayo yanarejewa hayapo katika kanuni hizo. Hali hiyo inasababisha masharti ya kanuni zinazohusika kukosa kukamilika na hivyo kukwamisha azma ya sheria ndogo hiyo. Mheshimiwa Spika, mfano mwingine wa dosari ya uandishi wa majedwali unadhihirika katika sheria ndogo ya The Tanzania Shipping Agencies Shippers Registration Regulations 2023, ambapo majedwali yote 7 yaliyo katika sheria ndogo hii yana kasoro katika vifungu vinavyoanzishwa. Hali hiyo inakwamisha azma ya masharti ya sheria ndogo inayohusika. Maoni na mapendekezo. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni jukumu la kamati hii kujiridhisha iwapo sheria ndogo zimekidhi masharti ya katiba, sheria mama na sheria nyingine za nchi, uchambuzi ulizingatia vigezo hivyo. Matokeo ya uchambuzi huo yanafanikisha dhima ya Bunge kusimamia madaraka yake iliyoyakasimu kwa mamlaka nyingine zinazotunga sheria ndogo. Maoni ya jumla. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa utekelezaji wa sheria ndogo unagusa moja kwa moja maisha ya wananchi, dosari zilizobainika zinaweza kuwa na madhara katika utekelezaji wa sheria na zinaathiri maisha ya watu. Kwa misingi hiyo, Bunge ambalo ndilo lenye madaraka ya asili ya kutunga sheria linapaswa kuzitaka mamlaka zinazohusika na sheria ndogo zenye dosari kurekebisha haraka. Mapendekezo. Mheshimiwa Spika, kutokana na matokeo ya uchambuzi, kamati inapendekeza kama ifuatavyo. Moja, sheria ndogo kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya katiba. Kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zimebainika kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya katiba na hivyo kuwa kinyume na misingi ya sheria inayotambua ukuu wa katiba, na kwa kuwa ukiukwaji wa msingi wa masharti ya katiba kwa sheria ndogo yoyote au sheria ya Bunge ni kinyume na ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba ambayo inabatilisha sheria inayokinzana na katiba. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizoweka sheria ndogo zote ambazo zimebainika kuwa na dosari ya kukinzana na masharti ya katiba ya nchi zifanye marekebisho. Mbili, dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi. Kwa kuwa zipo sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na vifungu vinavyokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi, jambo ambalo kwanza linatofautiana na dhamira ya Bunge kukabidhi kwa mamlaka za serikali madaraka ya kufafanua sheria ndogo. Pili, ni ukiukwaji wa katazo linalowekwa na kifungu cha 36 cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, na tatu, halisaidii utekelezaji wa sheria mama inayohusika na sheria nyingine ya nchi inayostahili. Na kwa kuwa kuwepo kwa sheria ndogo zinazokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi, kwanza ni jambo linalobatilisha sheria ndogo hizo kwa kiasi kinachokiuka na kukinzana na masharti ya sheria mama au sheria nyingine za nchi. Pili, ni kuvuka mipaka iliyowekwa na sheria na Bunge ambalo halitarajii na haliwezi kutarajia sheria inayotokana na Bunge kukasimu madaraka yake Likiuka sheria za Bunge. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo ambazo zimebainika kukinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi zifanye marekebisho ili kuondoa dosari hizo. Tatu, masharti yasiyo na uhalisia. Kwa kuwa dosari ya kuwa na masharti yasiyozingatia uhalisia limebainika kuwa katika baadhi ya sheria ndogo, jambo linaloweza kuchangia ugumu wa utekelezaji, na kwa kuwa athari ya ugumu katika utekelezaji wa sheria ndogo ni jambo linalovuruga upatikanaji wa tija ya sheria ndogo hizo na kuondoa maana ya madhumuni ya kukasimu madaraka ya Bunge kutunga sheria. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazotunga sheria ndogo zinazobainika kuwa na masharti yasiyozingatia uhalisia zifanye marekebisho ili kuondoa dosari za masharti yasiyo na uhalisia. Nne, dosari ya kutoendana na misingi ya uhalisia wa sheria. Kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni wakati wa mkutano wa 12 na mkutano wa 13 zimebainika kuwa na dosari ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria, na kwa kuwa uandishi wa sheria ndogo usioendana na misingi ya uandishi wa sheria, kwanza, unaweza kuathiri maana iliyokusudiwa katika sheria ndogo inayohusika, na pili, unaweza kuwa sehemu ya chanzo cha sheria ndogo hiyo kushindwa kufanikisha madhumuni ya sheria. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizokabidhiwa madaraka ya kutunga sheria ndogo zilizochambuliwa na kuripotiwa katika taarifa hii zirekebishe dosari na za kutoendana na msingi ya uandishi wa sheria. Tano, dosari ya uandishi wa majedwali. Kwa kuwa majedwali ni sehemu ya sheria kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu cha pili cha sheria ya tafsiri ya sheria, na kwamba yanastahili kusomwa kwa pamoja na vifungu vinavyohusika, lakini baadhi ya sheria ndogo zinazochambuliwa zimebainika kuwa na dosari katika majedwali, na kwa kuwa dosari ya uandishi wa majedwali ya baadhi ya sheria ndogo zilizochambuliwa na kuripotiwa katika taarifa hii, moja, ni jambo linaloweza kukanganya ufafanuzi unaotolewa. Mbili, zinatatiza utekelezaji wa sheria ndogo inayohusika kutokana na kukosa ukamilifu. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na dosari katika uandishi wa majedwali zifanye marekebisho ya kuondoa dosari hizo. Kurekebisha dosari zilizobainika kwenye sheria ndogo na madhara yake. Kwa kuwa dosari zimebainika kwenye sheria ndogo kama ilivyofafanuliwa katika jedwali la uchambuzi ambalo ni kiambato cha kwanza, ni jambo ambalo moja, linaendeleza madhara yasiyokubalika na Bunge lenye madaraka halisi ya kutunga sheria za nchi, na mbili, linahitaji hatua stahiki za Bunge linalokasimu madaraka yake kwa mamlaka zilizoweka sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na dosari na kutakiwa kurekebishwa. Na kwa kuwa kuendelea kwa madhara ya dosari zilizobainika kwenye sheria ndogo hata baada ya Bunge kuazimia zirekebishwe ni swala ambalo moja, linaweza kuliweka Bunge lawamani kwa wananchi ambao hawalitarajii au wanalitarajia kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinakidhi mahitaji badala ya kuwa na dosari. Mbili, linaweza kuwa linatokana na Bunge kutopatiwa taarifa ya utekelezaji wa mamlaka yake. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zote zinazohusika na sheria ndogo zenye dosari kama hizo zilizotajwa katika kionyesho la kwanza, moja, zitekeleze maazimio haya kwa kasi inayotakiwa ili kuepusha madhara ya dosari zilizobainishwa, na mbili, ziwasilishe taarifa ya utekelezaji wa maazimio yote kuhusu dosari za sheria ndogo kwa katibu wa Bunge ifikapo Jumatatu ya kwanza ya mwezi Mei mwaka 2024. Kutokamilika kwa utekelezaji wa maazimio ya Bunge yanayolenga kurekebisha kwa sheria ndogo. Kwa kuwa athari za dosari za sheria ndogo zinafikia hatua ya juu ya kushughulikiwa kwa marekebisho ya sheria ndogo kutangazwa katika gazeti la serikali, lakini zipo mamlaka zilizobainika kutofikia hatua za kutangaza marekebisho ya sheria ndogo licha ya maazimio ya Bunge kutaka marekebisho hayo. Na mbili, wananchi wanaowakilishwa na Bunge wanaendelea kuathiriwa na madhara ya dosari za sheria ndogo licha ya Bunge kuwa na maazimio yaliyolenga kuondoa athari hizo. Na kwa kuwa kuendelea kwa dosari za sheria ndogo na athari zinazotokana na dosari hizo ni jambo ambalo linatatiza dhamira ya Bunge kukasimu madaraka yake kwa mamlaka zilizoruhusiwa kuweka sheria ndogo hizo, na mbili, Linastahili kupatiwa maelezo ya mamlaka zinazohusika ili kutatua tatizo la msingi linaloweza kuwa linakwamisha dhamira ya Bunge. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizobainika kutokuwa zimefikia hatua ya kutangaza marekebisho ya sheria ndogo zenye dosari kama zilizobainishwa katika kitambulisho cha pili ziwasilishe taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu taarifa za utekelezaji kwa Katibu wa Bunge mwezi Machi mwaka 2024 wakati wa vikao vya kamati kuelekea mkutano wa 15 wa Bunge. Shukrani. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi kwa uongozi wako mahiri wa Bunge ambao umeweka utaratibu wa taarifa ya kamati ya sheria ndogo kuwasilishwa katika vikao vya Bunge. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa ni washukuru wajumbe wa kamati ya sheria ndogo kwa kazi kubwa na nzuri ya kuchambua sheria ndogo pamoja na taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Umahiri wao katika kazi hii umewezesha kukamilika taarifa hii inayosomwa mbele ya bunge lako leo hii. Mheshimiwa Spika, kwa dhati nimshukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa uratibu unaowezesha mawasiliano mazuri kati ya wizara na kamati hiyo, na kamati hivyo kuongeza tija katika utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa ufanisi. Aidha, niwashukuru mawaziri waliohusika na sheria ndogo katika kipindi hicho kwa kutoa ushirikiano mkubwa ambao pia uliwezesha kamati kutekeleza majukumu yake ya uchambuzi wa sheria ndogo na taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Spika, aidha nichukue nafasi hii kuishukuru Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ushiriki wao usio kifani katika vikao vya uchambuzi wa sheria ndogo na vikao vya kupokea taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Spika, vile vile napenda kuishukuru kwa dhati Ofisi ya Bunge chini ya uongozi mahiri wa Katibu wa Bunge Bi Nenelwa J. Mwihambi NDC kwa ushirikiano anaoipatia kamati hatimaye kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hoja. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge liipokee na kuikubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo kuhusu shughuli zilizotekelezwa kwa kipindi cha kuanzia Februari 2023 hadi Januari 2024 pamoja na maoni na mapendekezo yaliyotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu, taarifa ikishasomwa namna hii, aidha wabunge wapewe nafasi ya kuchangia alafu hoja ihitimishwe, au tupeleke haya maazimio ambayo yako hapa kwa kulihoji bunge, halafu serikali ikayafanyie kazi. Sasa kuna mambo machache humu ambayo yamezungumzwa, hasa yale ambayo kamati ilishafanya kazi huko nyuma na taasisi mbalimbali ambazo zimekasimiwa hayo madaraka na bunge hazijaweza kurekebisha. Na naona yako mengi sana hapa. Kwa muktadha huo, kwa sababu yako haya ambayo hayajafanywa marekebisho na mchapaji wa hizi sheria ndogo ni mwanasheria mkuu wa serikali, nimpe nafasi yeye aseme kwa nini hawafanyi haya ambayo bunge linakuwa limeagiza kwenye changamoto hizi zinazokuwa zimeonyeshwa na kamati yetu ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru kwa nafasi ulionipatia, lakini pia nishukuru sana kazi kubwa iliyofanywa na kamati ya Bunge na kuweza kuwasilisha maeneo mbalimbali walioyapitia na kufanya uchambuzi. Mheshimiwa Spika, zipo dosari ambazo zimeainishwa kwa taarifa ya kamati. Nikuhakikishie tu wewe pamoja na bunge lako tukufu kwamba mara baada ya taarifa hizi zinapowasilishwa bungeni na kamati husika, serikali kwa ujumla wake ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaepusha kadhia inayojitokeza kwa aidha kuwa na sheria ndogo zinazokinzana na katiba au masharti ya sheria mama au kuwa na upungufu kwenye uandishi. Mheshimiwa Spika, Muktadha wa taarifa iliyowasilishwa imetoa timeline, serikali iweze kuwasilisha taarifa yake ifikapo Machi. Sasa hatua ambazo tumekwisha kuanza kuzichukua tukiwa kwenye michakato, kama kamati wenyewe walivyokiri kwamba ofisi yangu imekuwa ikishirikiana na wao moja kwa moja, ofisi yangu kwa kushirikiana na zile mamlaka zilizokasimiwa mamlaka ya kutunga sheria ndogo chini ya ibara ya 97 ibara ndogo ya 5, tumeweka mkakati wa kuwa na vikundi vya timu za wataalamu kuona namna ambavyo tunaongeza kasi ya kurekebisha hiyo. Lakini tulianza kwa kuandaa miongozo ambayo nikiri mpaka sasa imeanza kutusaidia na imeanza kuleta tija. Mwongozo wa uandishi wa sheria ndogo na sheria mama, lakini pia kuzihusisha mamlaka kwa maana ya wale wizara na taasisi za serikali zenye dhamana. Kwa mwaka huu wa fedha tunaouendea, tayari serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mkakati mmoja ni kuhakikisha kwamba ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria kwa mara ya kwanza tumeomba itengewe fungu ambalo litaiwezesha kuwa na mawakili wa serikali upande wa uandishi wa sheria ambao watakuwa nakaa kwa muda wa kutosha na hizi mamlaka zilizokasimiwa kuandaa hizi sheria ndogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, itoshe tu kusema kwamba serikali haipendezwi na kuendelea kuwepo kwa dosari hizi, lakini pia tunachukulia kwa uzito umuhimu wa kuwepo kwa kamati hii, kwa sababu ni vizuri kuwa na checks and balance, kwa sababu azima yetu sisi kama serikali na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa na bunge hili basi inapolazimu zitungiwe sheria ndogo ziwe ni zile sheria kwa mujibu wa yale makusudio yaliyokuwepo kabla hazijatungwa, lakini kuwezesha sheria hizo sheria mama pamoja na sheria ndogo zinaweza kuwa chachu ya maendeleo kwa wananchi wetu na bila kuleta kero, hasa kwa kuondokana na yale maeneo ambayo kwa mfano ukiukwaji wa misingi ya uandishi au kukiuka uandishi wa majedwali ambayo yanasomeka pamoja na sheria mama, au kuwa na sheria ndogo ambazo haziakisi ule uhalisia katika utekelezaji. Kwa Mheshimiwa Spika, ni kwa hili tu kwamba serikali ndio maana tumesimama kuunga mkono taarifa hii na tutaichukulia kwa uzito wake ili tuone tutaleta tofauti ya maboresho na matokeo chanya kadri tunavyoendelea. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana kwa maelezo hayo Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mwenyekiti wa kamati, uje uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi kuja kuhitimisha hoja ya kamati, lakini nishukuru pia Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa maelezo yake ambayo yameongezea nyama na kujibu baadhi ya hoja. Cha msingi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kazi ya kutunga sheria ni ya Bunge, ziwe sheria mama, zile sheria za nchi, ziwe sheria ndogo, jukumu ni la Bunge. Kwa hiyo tunapokasimu kwa mamlaka nyingine, kwa mashirika, kwa mawaziri, kwa watu wengine, tunakasimu jukumu letu. Lakini endapo itatokea kwamba kuna dosari kama ambavyo zipo sasa, lawama ni ya Bunge. Kwa hiyo ni wajibu wa Bunge kuhakikisha kwamba sheria hizi zinabaki zinakuwa nzuri, ziwe sheria mama, ziwe sheria ndogo. Lazima ziwe sheria nzuri ambazo zinasaidia kuongeza ufanisi na wananchi wasipate dosari na athari mbalimbali. Kwa hiyo kwa vile mwanasheria mkuu wa serikali amekubali kwamba hili litafanyika, basi nisisitize kwamba lifanyike haraka kama tulivyosema timeline yetu ile. Lakini sio ile peke yake, hata wizara nyingine ambazo tunawaita kwenye kamati Tunakaa nao na wanakubali kwamba wanafanyia kazi, basi wafanye kazi hiyo kwa weledi, kwa muda mfupi na tumalize jambo hili vizuri. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge liipokee na kuyakubali maoni ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati kama ambavyo nimesoma hapa awali. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2023 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki, asante sana. Kwa hivyo maazimio yaliyoandikwa humu na kamati yetu yanakuwa sasa maazimio ya Bunge na serikali kama alivyosema mwanasheria mkuu wa serikali, waende wakayafanyie kazi, hasa kwa kuzingatia kwamba kwa sababu mamlaka ya kutunga sheria ni ya Bunge na Bunge limekasimu kwa hawa, kile inachosema Bunge ndicho wanachopaswa kufuata. Na katika hali ya kawaida ni kwa vile tu mahusiano ya Bunge na taasisi hizi bado tunategemeana, lakini ilipaswa Bunge, kamati yetu ya sheria ndogo ikifika hapa iseme inafuta hii, inafuta hii, inafuta hii, ili wakatengeneze upya hiyo nyingine isiwepo kabisa. Lakini utaratibu uliopo nadhani unaendelea kufanya kazi vizuri, kwa sababu sote tunafahamu kamati hii inafanya kazi kubwa sana, lakini haijakuwepo miaka mingi. Kwa hiyo utaratibu huu uliopo unaendelea kutoa hiyo fursa ya wote kuendelea kushirikiana vizuri. Kwa hiyo mwanasheria mkuu wa serikali, tunaamini taarifa ijayo haya ambayo wamependekeza hapa yatakuwa yamekuja kwa ajili ya yale mapya, kwa zile sheria ndogo mtakazokuwa mmezileta mpya, lakini yale ambayo walishasema yabadilishwe basi yaende yakabadilishwe.